Mimi naitwa Leila Abubakar, mtaalamu wa saikolojia na masuala ya afya ya akili. Ni mshauri na wanasema mshauri nasaha na psychologist katika hii kampuni. Niko consultant kwenye kampuni ya Kaya Wellness Consulting na nimefanya hii kazi zaidi ya miaka 10 sasa.
Sawa. Sasa tunachozungumzia leo ni namna gani binti anatakiwa ajiandae akiwa anaelekea kwenye kuolewa, vitu vya kuzingatia na mambo kama hayo. Kabla hajafikia hata kwenye kuchumbiwa na hatua ya kusema sasa naenda kuolewa. Hapa katikati binti anatakiwa afanye maandalizi gani muhimu kwa yeye binafsi, binti kama binti?
Okay. Sawa. Sasa la kwanza kwanza anatakiwa yeye ajipende, yeye ajue thamani yake, ajue anataka mtu wa aina gani, aandae vigezo vyake. Nataka mtu wa aina hii, aina hii, aina hii. Alafu sasa katika vile vigezo akishamaliza asome. Nataka kuwa mama. Natafuta vitabu vya mama bora anakuwaje, nasoma. Nataka kuwa mke, natafuta vitabu vya mke bora anakuwaje. Amtafute Mungu. Mungu anaamini nyumba ambayo Mungu anaitembelea ni nyumba yenye sifa gani? Yani ajipange kifupi. Alafu sasa akishamaliza ndo aanze sasa kuangalia katika hawa ambao nawasiliana naye, nani angalau ana sifa 7 katika 8 ninazozihitaji, kwa sababu huwezi kupata mwenye sifa zote.
Zote.
Ehe. Alafu sasa pale akishaanza kuona kwamba nani mwenye sifa, lakini angalie sifa kuu. Anaweza kawa na vigezo vyake labda ameandika, lakini ehe.
Anaweza akaandika hata vigezo hata 20, asiwe na ukomo kwa kwenye vigezo.
Lakini vigezo vikuu katika mtu ambaye ni mume ni subra, mtu mwenye kuweza kukusubiri, lakini pia mtu ambaye ni mchache wa maneno, mwingi wa vitendo, lakini pia mtu ambaye nyingine ni kwamba mtu aliyekuzidi, anaweza akawa amekuzidi kwenye ibada, amekuzidi maybe kwenye elimu, amekuzidi maybe kwenye utafutaji, amekuzidi katika stamina. Watu wengine anaweza akawa anasema mimi nachoka haraka, lakini huwa na mtu ambaye hachoki haraka ili aweze kukusaidia wewe unapochoka haraka anaku. Lakini pia wema. Lakini kigezo kikuu katika kuolewa na mtu, usimpende yeye, upende moyo wake.
Daela hapo mimi sijaelewa. Na wasaidia kuuliza swali.
Yani kigezo kikuu cha wewe kudumu na huyu mtu, usipende yeye, upende nafsi yake.
Ehe.
Kwamba hata kama mapenzi yatagoma kwa huyu mtu, lakini nafsi yake inavyokutreat, inavyotreat watu, huyu mtu ana huruma sana. Japokuwa hafanyi ninayoyafanya, lakini anahurumia watu, anapenda watu. Ngoja niwe naye tu kwa sababu ana huruma. Waja mtu mwenye huruma ni mtu muhimu, kwa sababu kuna saa mapenzi yatashindikana, lakini mwenye huruma ni mwenye huruma tu. Hawezi kukuona unaumwa akakuacha, hawezi kukuona unalia akakutelekeza, kwa sababu ni mtu mwenye huruma.
Kabisa.
Lakini mtu mwenye mapenzi, labda umependa urefu wake, au umependa rangi yake nyeusi, au umependa anavyovaa. Anaweza akashindwa kuvaa vile anavyovaa na mapenzi kwako yataisha, au akaumwa na mapenzi kwako yataisha. Lakini ukiwa umependa nafsi ya mtu, ni ngumu kuangalia makosa yake, kwa sababu utaangalia nafsi yake zaidi kuliko makosa yake ya kibinadamu. Naam.
Sawa. Hapo kwenye kumzidi, kwa maana kijana wa kiume kumzidi binti kwenye vitu vingi, nataka tuzungumzie kipengele kimoja tu cha umri. Ishu ya umri ina athari gani kwenye mahusiano hasa ya ndani ya ndoa? Je, ni sawa kwa binti kuolewa na mwanaume ambaye yeye ni mkubwa kiumri kuliko mwanaume, au hapa inakuwaje? Au age is just a number tunavyoambiwa?
Age ni namba, kwa sababu unajua hata wenda wazimu nao wanazeeka. Unaweza kukutana na mtu ni mtu mzima, lakini vile anavyo move kajiuliza, huyu ni kweli huyu ana miaka 50? Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani katika kuangalia ni kuangalia kwa huyu mtu anaweza kuchukua majukumu kwa umri wake hivi alivyo. Anaweza kweli nikampa majukumu ya kunisimamia akanisimamia, kwa sababu mwanamke siku zote anatafuta mtu wa kumsimamia. Kwa uangalie kwa alivyo huyu mtu anaweza kukusimamia. So kama kuna wanawake wengine unaweza kukuta wanawake wamecomment kwenye picha ya vulana, anamuuliza umri nani, mwaka wako wa kuzaliwa umeanza na 2000 au umeanza na 1900?
1000 na
So kwa yani ni kutafuta kwamba wewe utakuwa ni mtu wa zama gani, ni zama hizi za Gen Z au unaweza kukuta mtu ana miaka 20 lakini akakuelimisha mambo ambayo wewe hujawahi kuelimika, lakini pia akawa nguzo kwako kiasi kwamba mwenyewe ukajiuliza, huyu kweli ni mdogo hivi, mbona kama roho yake kongwe? Unaona?
Sawa.
Yeah.
Okay, kwenye hatua za mwanzo za mahusiano kuna kipindi kile tunakiita kipindi cha upofu, yani kile ndo umezama kweli kweli.
Pale ndo wakati pia ambao mnataka kuelekea kwenye ndoa, kuna mazungumzo mnazungumza. Kwa ushauri wako, unadhani ni mazungumzo gani mazuri ya kuanza kuzungumza? Je, ni sawa kuongea na mtu unapenda rangi gani? Wewe unapenda kwenda vacation wapi? Au ni mazungumzo gani magumu mazuri kuanza nazo mwanzoni ili kutengeneza misingi mizuri ya ndoa ya baadaye?
Sawa. Kwanza usiassume kwamba kila mtu unayeingia kwenye mahusiano naye atakuoa. Assume kwamba najifunza aina mbalimbali za watu. Namba moja. Namba mbili, uliza maswali ambayo yanaweza kukufaa hata ukiwa umeachana na huyu mtu. Ndoa kwako ina maana gani? Ndoa kwangu ni mke wangu akae atulie nyumbani, mimi nitafanya kazi. Ndoa kwangu ni mwanamke abaki na mamangu kijijini amlee, mimi nitakuwa nipo mjini. Uliza maswali ambayo na kuhudumia kwako kuna maana gani? Mwanamke atoe 50 na mimi nitoe 50. Watoto kwako wana maana gani? Sio muhimu. Vitu ambavyo vitakusaidia wewe kufanya maamuzi ya kuwa na huyu mtu. Utakapouliza rangi ya nguo unayopenda, anapenda chai au kahawa, imagine utakusanya information za watu wangapi? Chai za wanaume 10.
Unataka kwenda kuanzisha mgahawa kwani?
La kwanza hilo. La pili, rangi za wanaume 60. Hobi za wanaume 60. Imagine utakuwa na hobi ngapi kwenye kichwa chako? Lakini ukisikiliza misimamo yake kuhusu vitu vya msingi. Mimi nikiwa naumwa na mpira, watu wanacheza mpira, utaenda wapi? Mimi nitaenda kwenye mpira. Unajua tu huyu. Mwanamke kubeba mimba kwako ni mwanamke kubeba mimba kwangu ni kama kitu cha muhimu sana, lazima niwepo. Kwa utajua kwamba huyu nikiwa mjamzito atakuwepo. Na mwanamke bwana si anaweza tu akasimamiwa uzazi na mama yake. Mimi kama kuna kulipa nitahusika, lakini haya mambo mengine sidhani kwangu ni muhimu. Kwa utakuwa unajua. Lakini sasa wewe umejikuta kipindi cha dating unauliza kuhusu destination za vacation, unaingia kwenye ndoa, mtu anakuambia mimi siamini kwenye kusomesha watoto, unaanza kurauka. Usomesheje sasa? Mimi sikujua kama unapenda watoto wanaosomeshwa. Mimi najua wewe utajisimamia mwenyewe na watoto wako. Hukuniuliza. Kwa sababu ulipoteza muda kuuliza maswali irrelevant, ukaacha kuuliza maswali muhimu. Ni muhimu sana kuuliza maswali muhimu. Muhimu sana.
Okay, sawa. Tuongelee kuhusu dalili za hatari. Wazungu wanaziita red flag. Ukimuuliza mtu baadaye, baada ya changamoto nyingi za kwenye ndoa, atakwambia nilianza kuona, nilidhani atabadilika na vitu kama hivyo. Binti akianza kuona alama nyekundu kwenye mahusiano, anapaswa afanye nini? Kwanza alama nyekundu ni zipi labda kwa uchache tu, afu anapaswa kufanya nini?
Alama nyekundu zaidi ya kutisha kwa mwanaume ni mtu ambaye hasikizi, mtu ambaye haambiliki. Una raise concern kuliko aone ni concern, anaona ni ugomvi. Mathalan unasema kwa nini hujanitafuta? Anakuambia kwa nini huridhiki? Unataka nifanye nini? Kila ninalofanya huridhiki. Mtu sahihi atakwambia hivi, nifanye nini? Hata kama hana mpango wa kufanya, lakini anakuambia nifanye. Hii ni ingredient ya mume. So boyfriend, kama unatafuta boyfriend sawa, lakini ingredient ya mume ni anakubali kosa. So anapingana na wewe kuhusu kosa. Au anakuambia hata kama ndo nakosea, hupaswi kunieleza kwa language hii. Yaani anatafuta kosa kwenye concern. Hii ni ingredient muhimu. Hiyo ni red flag kubwa sana. Red flag namba 2 ni mtu ambaye yani hajui kusacrifice. Wewe unavumilia mapungufu yake, lakini yeye anataka wewe uwe perfect. Mbaya sana. Lakini ingredient nyingine ni mtu ambaye ni loose. Loose maana yake ni nini? Mtu ambaye anafanya mapenzi na kila mtu. Kuna kuchati na kuna kufanya mapenzi. Kama uko naye kwenye relationship 2 months, 3 months, umeshafumania zaidi ya mara 5, mara 6. Huyu ni mtu ambaye huwezi kummanage kwa sababu inaonekana hakupendwa vizuri na mamake au babake, na conflicts nyingi na nafsi yake. Kwa attention anaipata kwa wanawake. Ina maana hata kama akikuoa wewe huwezi kumtosheleza. So hii ni dalili ya hatari sana. Lakini pia mtu mwingine umeingia naye tu kwenye mahusiano, ghafla ameshakuwa yani yeye ndo bodyguard wako. Anakucontrol ile ambavyo haifai. Control inakuwa very loving ikifanywa na mapenzi. Like, niambie uko wapi, niambie unafanya nini, uko na nani, inapendeza. Lakini kwa nini hujaniambia? Au sitaki utoke hapa. Au ukitoka naomba unijulishe. Lakini haiji katika sauti ya mapenzi, inakuja sauti ya control. Kwa kila kitu yeye nikiangalia huyu mtu, mapenzi ana communicate kwa njia gani, ya control au ya mapenzi? Lakini dalili nyingine mbaya kabisa ni ubahili. Dalili mbaya sana. Au mtu cheap.
Okay.
Umemtuma kitu anakuletea kitu cha bei che. Anakuletea mkufu ukivaa mara mbili mara tatu kutoka silver unakuwa mwekundu. Anakununulia keki, ukiangalia keki ni kama kati ni ugali.
Dalila unagombanisha watu.
No, kwa sababu kama mimi ni mtu wa thamani kwako, kwa nini unaninunulia vitu vya bei che?
Ubahili au anakupeleka restaurant ya kawaida kawaida, au hiyo sio ubahili huo?
Unaangalia na kipato chake.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Lakini mtu bahili maana yake hata mapenzi yake ataku.
Yatakuwa ya nusu nusu. Haujatuambia sasa akiona dalili hizo na nyingine nyingi anatapaswa afanye nini?
Ukiona wajua ukiona
Hapo wakati unamwambia hivyo Dalila, kumbuka huba liko zito, yani amezama kabisa.
inabidi uwashe akili, uache kuwasha moyo wakati unatafuta mume. Kama unatafuta boyfriend fanya chochote. Sababu maybe anakufurahisha, maybe unapenda attention. Lakini ukiwa unatafuta mume unatakiwa uzime hisia, uwashe akili. So umeona hizi dalili zote, maana yake ni kwamba uko barabarani taa nyekundu imewaka. Sio kwenda kwa kuassume kwamba jamaa hawatakuja na gari zao. Ni kustop. Acha. Aghalabu sana red flag zikabadilika kwa green flag. Aghalabu. Na kuna red flag ambazo nimekuambia ni ngumu kama hizo makosa ya mwili, kwa kuwa na wanawake kibao, kuwa na marafiki. Unataka kuanza maisha na mtu, ni mume unamtarajia awe mume, lakini bado anaposti wasichana siku ya birthday zao.
Kumbe hiyo ni red flag eh?
Uko serious?